Uko poa?
Niko poa.
Tabasamu hilo la kweli?
Lakini nafiki tu. Hamna ukweli wowote hapo.
Pole pole sana.
Tunashukuru.
Umeridhika na matokeo hii haya siku hii ya leo?
Sijaridhika, sijaridhika kabisa. Yaani sijaridhika. Naona kabisa mwanzo safari yetu ya kuelekea ligi ni ngumu sana. Yaani kwa matokeo ya leo safari yetu ni ngumu sana. Yeah.
Hujaridhika na wachezaji wenu?
Baadhi ya maeneo sijaridhika. Unajua hii ndio mechi ya kwanza ya ufunguzi na ufunguzi unaenda kucheza na Young African. Lazima uangalie kuna maeneo gani ambayo yalikuwa bora msimu uliopita ambao nilifeli. Msimu uliopita katika nafasi ya striker tulifeli. Lakini unaona kabisa kwenye mechi ya mwanzo hii ya ufunguzi bado changamoto ipo. Lakini ukiacha nafasi ya striker namba 6 unaiona kabisa ina changamoto. Loi Kagoma mpira umemkataa mapema. Tunajua mbadala wake labda ni Loemba. Lakini unaona kabisa hafanyi sabu. Hafanyi sabu. Lakini ukiacha yote 9, sehemu ya goalkeeper tunajua ule ni udhaifu wetu, tunaishi nao. Ila namba 10 pia Chama amekuwa sio mtu wa kulisha ile mipira ambayo kama tulivyomzoea. Nafikiri sometimes pia mechi kadi zinavyozidi kwenda. Kwa hiyo viongozi waangalie ili kuna maeneo matatu muhimu kabla dirisha halijafungwa, waangalie kitu gani wanafanya. Haya maumivu tuliokuwa tunapata sisi kama mashabiki tumeachoka. Turudishe ule umoja. Umpasuko uliokuwepo kama ni baina ya viongozi au baina ya makundi. Hebu angalie namna gani ya kufanya. Kwa sababu ndio unafanya mpaka saikolojia ya wachezaji inapotea. Watu wanajiona, unaona wachezaji wanacheza kabisa hawako kwenye morali. Wanapambana kadri ya wawezavyo, lakini kwa hivi vitu vinavyoendelea hatuwezi kuwa sawa. Lazima mnapotengeneza nyumba moja, lazima muwe wamoja kwanza. Kama tutakuwa na changamoto hizi zinaendelea, hatuwezi kufika popote. Kwa sababu kila mtu atakuwa na wachezaji wake, kila mtu atakuwa na kundi lake. Na ndio maana hata kundi timu haiwezi kufanya vizuri.
Msimu uliopita wakati mkifanikiwa kuweza kumzuia Young Africans katika mechi zenu zote ambazo mlikutana, mlikuwa mnaonekana kuwa wamoja zaidi. Kabla ya mchezo huu tuliona kuna mambo mengi yalitokea hapa katikati. Inaweza kuwa sababu
Tena kwa 100%, yani sababu kwa 100%. Kwa nini kila siku sisi leo yes kesho no, leo yes kesho no? Lazima tuangalie namna gani tunafanya. Kama hii Simba imewashinda, waachie. Watu wa kuongoza ni wengi, viongozi wenye pesa ni wengi, na matajiri wapo kibao wanaitaka hii timu. Kama imewashinda waiache, lakini sio leo timu fulani, kesho timu fulani, kesho timu fulani. Hata wale watu ambao mnawaita, ndio maana watu wanaamua wanaondoka wanaenda zao. Kwa nini kila siku sisi? Mwisho wa siku umoja huu unakosekana, hata wachezaji hawezi kuwa na umoja. Wenyewe pia saikolojia yao inapoteza, network inakata. Wewe unaona leo viongozi wanasema hili, kesho kiongozi katoka huko kasema hili, mwingine leo katoka kasema hili. Nyie lini mtakaa moja? Furaha inatoka wapi? Kama una amani unawezaje kucheza ukapambana ukapata matokeo? Haiwezekani. Wajitathmini, waangalie. Na hata kama usajili wafanya kwa kushindana, sisi tunahitaji usajili wa kushindana, tunahitaji usajili wa wachezaji ambao wataweza kutuletea matokeo huko mbeleni. Mechi hii ni ngumu, na kama Yanga ingelikuwa ni bora tungeondoka tumepigwa 5 leo kabisa. Nakwambia hata wana striker watatu, wana sijui double striker wanacheza.
leo hii.
Sisi unaona kabisa namba 6 imekata, namba 10 ya kusogeza kufunga pasi hakuna. Kama kiungo katikati kimekata, mpira mbele mnachezaji, lazima wote mrudi nyuma, na mnaporudi nyuma kama wale ni bora wangetufunga. Kwa hiyo sisi ni wabovu leo, lakini wao hawana ule ubora.
Maana yake tunapokwenda kuelekea msimu mpya mnaanza kupata mashaka sasa na
Mashaka ni makubwa, nafasi ya kipa tu ni wasiwasi. Katikati ni changamoto, mbele ni issue. Unapataje ubingwa? Lazima uanze kutengeneza kwanza nyuma, unakuja kati, unaenda mbele. Uangalie Duchu, unamuona ile namba 2 tulikuwa tumemzoea Kapombe. Umri unamtupa mkono Kapombe, lakini bado tutamkumbuka kwamba ni bora. We mtu anacheza namba 2, wanasajili, lakini nafikiri kama hii namba 2 atakuwa kusajiliwa kwa sababu Kapombe siku hizi injuries zinamsumbua. Sasa hivi tunaanza ligi tuna Duchu. Duchu mwenyewe leo yes, kesho no. Unategemea una nini? Mbadala huna, unategemea nini? Namba 6 Kagoma imekufa, Loemba wamfikiri. Anakaa kwenye timu anafanya nini? Toa, leta mchezaji.
ndio.
Kwa
Nikushukuru sana Baby Mary, asante.